Na baraza la mawaziri hatimaye lilikutana kikamilifu hapo jana baada ya muda wa zaidi ya mwaka mmoja.
Kikao cha jana kilihudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto ambao wamekuwa wakikwaruzana kuhusiana na misimamo yao ya kisiasa.
Miongoni mwa mambo yaliyopewa kipaumbele ni masuala ya kiuchumi, mikakati ya chakula cha kutosha nchini, kama anavyoarifu Brenda Wanga.
Mara ya mwisho kwa mawaziri kufika katika ikulu kwa ajili ya kikao cha baraza la mawaziri ilikuwa miaka 2 iliyopita. Mkutano wa leo umewadia wakati ambapo kuna joto la kisiasa na cheche za maneno kati ya rais na naibu wake, huku tofauti zao zikidhihirika katika mikutano ya kisiasa.
Wapi shangwe kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta?
Wakati wa sherehe za Labor Day, rais alimsuta naibu wake kwa kupuuza majukumu yake, kumshurutisha ajiuzulu.
Badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe. Wewe uko kwa soko na matusi, na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni.
Naibu wake akamjibu kwa kudai kuwa alikuwa amenyimwa majukumu hayo.
Mimi nimefuata katiba na sheria ya Kenya. Hakuna wajibu ambao nahitajika kutekeleza kikatiba ambayo sijatekeleza.
Hii leo tofauti zao ziliwekwa kando, huku wawili hao pamoja na mawaziri wao wakijadili masuala muhimu. Mkutano huu uliangazia gharama ya maisha na njia za kukabiliana na mfumuko wa bei ambao umesababishwa na kupanda kwa bei ya bidhaa kimataifa. Baraza la mawaziri lilikubaliana kuwa kuna haja ya kuendelea kuwakinga Wakenya dhidi ya kuongezeka kwa bei ya mafuta, ukosefu wa chakula, ujenzi wa mabwawa katika maeneo yaliyoathirika na ukame na ukosefu wa mvua pia ulipewa kipaumbele. Wizara ya Kilimo pia iliagizwa kuhakikisha Wakenya wanapata mbolea kwa bei nafuu. Miswada pia iliidhinishwa ambayo inalenga sekta ya afya, sheria na ujenzi wa barabara miongoni mwa sekta nyingine. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.